Katika YouTube channel yangu. Kama bado hujasubscribe kwenye account ya Cute Flora, please subscribe hapo kwenye alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Usisahau kulike, usisahau kucomment na usisahau kushika alama ya kengele kila ninapokuja unaona video zangu. Leo nimekuja na mada nyingine wapendwa, wapenzi. Mada yangu ni nzuri sana, inavutia sana. Nimekuja na jinsi ya kutoa weusi katika makwapa, alafu pia kutoa weusi kwa bibi yako. Yaani katika kei zetu kutoa weusi pale kwa juu pale. Yaani ukinyoa ule weusi ambao unapatikana katika makwapa unaisha kabisa kabisa kabisa. Utatumia njia asili na salama, haina madhara yoyote. Kwa hiyo kuwa na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, nitakuelekeza ni namna gani unaweza ukafanya ili kuondoa huo weusi uliokuwepo katika makwapa yako. Njia ni rahisi. Cha kufanya, tafuta baking soda kama hii ya kwangu, kama unavyoiona hapa. Hii ndio baking soda yangu. Pima kijiko kimoja cha baking soda. Tunatumia pia ndimu. Ni kiasi gani cha ndimu unachotakiwa kutumia? Ngoja nikuonyeshe. Weka kipande kimoja kabisa cha ndimu. Nadhani unaona jinsi inavyofukuta. Koroga vizuri mchanganyiko wako na nitakuelekeza kila kitu kinafanya kazi gani katika ngozi. Na mchanganyiko wako utakuwa kama hivi wa kwangu. Weka kiasi kidogo kabisa cha asali yako, kwa sababu hii asali itakukinga na bakteria au infection yoyote ambayo utaipata kwa kutumia huu mchanganyiko wako. Kwa hiyo tutatumia asali kiasi kidogo sana kwa ajili ya kuzuia mashambulizi yoyote. Changanya asali yako vizuri kabisa. Ambao mchanganyiko wako utakuwa kama hivi wa kwangu. Ngoja kwanza niwaambieni kitu. Huu mchanganyiko kama una vipele vyovyote katika makwapa yako au katika kei yako, tafadhali usitumie mchanganyiko huu kwa sababu ni baking soda mara nyingi huwa ni kali sana, kwa hiyo inaweza kukuchubua. Kwa hiyo usitumie kama utakuwa na vipele katika maeneo hayo nilokuambia. Kama utakuwa na michubuko yoyote pia usitumie kwa sababu itaingia kwa ndani kwa haraka. Kwa hiyo unatakiwa utumie ukiwa pale kabla haujanyoa, labda ndio uanze kujisugua vizuri. Jinsi ya kutumia na jinsi ya kufanya: paka katika makwapa yako. Fanya massage, yani uscrub katika eneo la kwapa lako, scrub vizuri kabisa taratibu. Ukiwa una scrub huku umerelax, usitumie nguvu nyingi kuscrub kwa sababu unaweza ukatoa ngozi. Kwa hiyo scrub taratibu kabisa. Ukishamaliza kuscrub, weka kwa dakika kadhaa, labda kwa mfano dakika 30. Tumia tissue kufuta Scrub yako ambayo uko nayo. Lakini kama hauna tishu, unaweza ukatafuta kitambaa ambacho kitakuwa kina maji ndani yake, maji yao ya uvuguvugu, na ufute ambako umescrub. Lakini kwenye kufuta kwako unafuta kama vile unasugua eneo ambalo ni jeusi. Sugua vizuri kabisa, wala usiwe na haraka. Ukisugua kwa muda wa siku 3, weusi kabisa katika makwapa yako utaondoka, na pia katika uchi wako pia utaondoka kabisa. Alafu pia ngoja niwaambieni, mtu ambaye una matatizo ya ngozi, tafadhali usitumie mchanganyiko huu kwa sababu utakuwa sio mzuri kwa watu wenye allergy ya kureact ngozi zao kwa haraka. Na nimeongea vizuri kabisa, nimesema kama una vidonda katika makwapa au una vidonda katika kei yako, pia usitumie hii, na usitumie kwa kuweka kwa ndani, unasafishia kwa juu ya kei. Yani kwa mfano kwenye eneo lile la juu kabisa unasugua hivi ili pawe peupe, kwa sababu watu wengi sana wamekuwa wana kei nyeusi sana kuliko hata rangi zao za mwili. Kwa hiyo hii itakusaidia kutengeneza mwili wako ulingane sawa sawa na sehemu zako zote za mwili wako ambazo zimejificha. Kwa hiyo tumia kwa muda wa siku 3, asubuhi na jioni, na hii pia itakusaidia usitumie deodorant kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo ukitumia hii, epuka sana kutumia deodorant kwa sababu hii pia inakata harufu ya kwapa. Kama uko na harufu ya kwapa inakata kwa haraka, alafu unaweza ukakaa kwa muda wa siku 5 bila kunuka harufu yoyote ile. Kwa hiyo tumia hii, ni kiboko haswa. Jaribu na wewe uone. Usisahau kusubscribe hapo kwenye alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, usisahau kulike, pia usisahau kucomment. Nawapenda sana, tutaonana video inayokuja.